Uponyaji, amkuona uzungumzaji? Watasema bala, wametujia, lakini tukawa tunawadharau, tukawa wanapinga maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, Muislamu elewe kwamba mtu yeyote ambaye nafsi yake hii amevunja nafsi la amara bisui, nafsi na mtu kunako machafu, na mtu yeyote ambaye amevunja nafsi lawama, nafsi ya kutoa malawama. Sababu baada ya mtu kufanya madhambi, Mungu anasema kama shaitani qala al-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Asema ni mfano wa shaitani. Shaitani hapo yake anaambia mtu, anakushawishi, unamkufuru Mungu, unamwasi Mungu, unafanya madhambi, unafanya machafu. Falamma kafara, pindi uone mkufuru Mungu anakuambia kwamba inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, namhofia Mungu ambaye ni Mola wa ulimwengu. Na ndio asili ya nafsi lawama. Baada ya nafsi lawama kuamrisha mtu kunako machafu na maasi, baada ya kutumbukia ndani ya zinaa. Leo vijana wangapi hapa wamechukua sifa ya zinaa, lakini baada ya ukesha sana na uzinifu amekuja kupata matunda. Nini matunda yake? Ni lawama. Nisingejuaka nisinge kama tako mwanamke ambaye ni kafiri mimi namtia nyumba yangu. Nisingejuaka nisingesemaka asemi nijifungie kwa huyu mwanamke leo nilifanya machafu, nikafanya maasi. Leo ibada ndani ya nyumba imekuwa ni makosa. Yaani ibada ya nyumba inakuwa ni vita. Nabii Muhammad anasema msijifana, anasema almar'at, hii kauli anasema Sheikh Uthaymeen, anasema idha kana almar'at la tusali, anapokuwa mwanamke hasali, basi kwake kwa kiana wa Muislamu hairuhusiwi kumuoa. Sasa leo darasa tunawaambia kuhusu ibada ya Mungu, lakini kuona wala ile sifa ya kibri hawezi kuifanyia kazi, hawezi kuifanyia kazi. Leo wangapi wameshajutia matukio ya madhambi ambayo walikuwa wanayafanya na wakabaki na lawama. Ndio hii nafsi lawama. Mungu na Mtume anasema kwamba uivunje nafsi lawama, nafsi ya kutoa malawama. Baada ya kukutanika umeshaingia katika madhambi, umeingia katika makosa, utalaumu. Qalu ya wailana man ba'athna min marqadina hadha ma rahman. Pindi watu watakuwa katika ndani ya kabri, sikia nafsi lawama. Wale watu ambao wameshahisi hasara kwao mpaka milele, litakapopigwa baragumu la kiyama, watatizo wanasema qalu ya wailana, ole wetu, man ba'athna min marqadina hadha, nani leo tena akafufua katika ndani ya kabri? Wataambiwa kwamba hadha mawadu rahman, hii tulikuwa ni ahadi ya Mola wetu, kwa mtafufuliwa na mtakwenda kulipwa kwa yale mlikuwa mnayatenda. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba kichwa na madhumuni ya kubamu leo aya Mungu anasema ya kwamba walaqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu taqilun, Ibilisi ameshaangusha milima mengi miongoni mwenu, nyinyi hamna akili, mko mnaona. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'ina tawabin. Ndugu zangu Waislamu, leo ni ya kwamba kila mwanadamu asili yake ni mkosaji, wa khairu khata'ina tawabin, lakini mpaka yule ambaye baada ya kumkosea Mungu